J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Leo ndo ile tarehe 18 mwezi Januari 2025, safari ya Young Africans kutengeneza rekodi mpya katika michuano ya CAF, ambapo leo wanacheza mchezo wao wa mwisho dhidi ya MC Alger, mechi ya marudiano. Akikumbuka mchezo wa kwanza ilikuwa Young Africans amepoteza kwa goli 2-0, lakini leo ni mchezo wa kulipa kisasi, lakini pia mchezo wa kuamua kama wataenda hatua ya robo fainali CAF Champions League mara mbili mfululizo kutoka msimu uliopita kuja msimu huu. Lakini hapa tunaenda kuangalia kuelekea mchezo huo, lakini pia mwitikio wa mashabiki, hamasa ambayo imefanyika wiki nzima kupitia media mbalimbali, lakini pia kupitia kampeni zao mtaani kwa kukusanya mashabiki, zoezi la ukataji wa tiketi vile ambavyo limefika mpaka sasa. Tumeona katika ripoti mbalimbali kwenye page yao ya Instagram Young Africans wakiposti kwamba imefikia 100% katika VIP A, VIP B na VIP C, imebaki nafasi ya mzunguko. So tutaenda kuongelea kile ambacho kinachoendelea hivi sasa pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Niko na Clinton Epmark tukizungumzia mengi zaidi, lakini pointi ya msingi, gusa button ya subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Nyuma ya kamera yuko hapo mtaalam kabisa anaitwa Medi. Kila kitu kiko under control, kila kitu kimezingatiwa. Clinton, leo ndo tarehe 18, watu walisubiria kwa hamu sana mchezo wa mwisho kwa Young Africans, mchezo ambao unaamua wao kwenda hatua robo fainali au kubaki, yani kumaanisha kuaga mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia mchezo ambao tunasikia Young Africans mashabiki wakiwa wanasema kwamba kama leo watafuzu basi wataenda kukaa katika nafasi nzuri katika vile viwango vya vilabu barani Afrika, nikimaanisha pale viwango vya CAF, ambapo kwa timu za Tanzania tunafahamu pale wako Simba Sports Club. Tuongelee zaidi hali ya uwanja Benjamin Mkapa baada ya Young Africans sasa mchezo huu kufanya hamasa kubwa, kuwapa morali mashabiki wao kwamba ni mchezo muhimu, mchezo wa kwenda kufuzu. Nini ambacho unakiona?
Yes, Babu Ali, zimepita siku nyingi zaidi, yamepita masaa mengi zaidi na yamebaki masaa machache kwenda kuishuhudia Young Africans kwenye mchezo mgumu kweli kweli, mchezo wa do or die, Young Africans kwenda kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wananchi Babu Ali wameitika, wananchi wamefurika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni kwa sababu moja tu Babu Ali. Sababu kubwa kiu ya mashabiki wa Young Africans ni kuiona timu yao ikienda kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya pili mfululizo, yaani mara ya pili mtawalia. Walifanya hivyo msimu wa mwaka jana, waliweza kufika kwenye hatua ya robo finali na kuweza kutolewa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini msimu huu kampeni yao bado iko on way, iko kwenye mahesabu mazuri ya wao kuona namna gani ambavyo wanakwenda kwenye hatua ya robo finali. Na njia pekee ya Young Africans kwenda hatua ya robo finali ni kupata matokeo chanya ya alama tatu katika mchezo wa leo. Haijalishi alama tatu zinapatikana kwa namna gani, haijalishi alama tatu zitapatikana kwa goli la aina gani, bali alama tatu ambazo zitapeleka Young Africans kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mpaka hivi sasa ukitazama kwenye maeneo ya nje ya uwanja tayari Young Africans anaongoza kwa bao 1-0 dhidi ya MC Alger nje ya uwanja na si ndani ya uwanja. Niweke sawa ili mashabiki wasije wakatoa maneno ambayo si mazuri. Nje ya uwanja Young Africans tayari imeshakwisha kuongoza kwa bao 1-0. Huenda mtazamaji akajiuliza kwa sababu gani nazungumza hivi. Nje ya uwanja Young Africans wanaongoza kwa sababu ifuatazo. Cha kwanza, matajiri wa Young Africans washakwisha kuweza kuweka posho nene kubwa sana kwa wachezaji, takriban shilingi milioni 500. Kama Young Africans itafuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali, wachezaji watakwenda kuweza kuvuta mpunga huo. Kwa ni sababu ya kwanza ambayo anasema Young Africans wanaongoza mpaka hivi sasa nje ya uwanja kwa 1-0, kwa sababu matajiri wameweka pesa kwa wachezaji. Kama Young Africans itakwenda kwenye hatua ya robo finali, watakwenda kuweza kuvuna wachezaji takriban shilingi milioni 500. Sababu ya pili, wananchi wameitika, mashabiki wamejitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuweza kusapoti timu yao.
VIP A imeshakwisha, VIP C imeshakwisha, VIP B imeshakwisha, ndio wanaelekea mwishoni kumalizia kwenye eneo la mzunguko. Hii inatengeneza tafsiri gani? Uwanja wa Benjamin Mkapa ina uwezo wa kuweza kuchukua mashabiki 60,000. Kwa kama VIP A tayari sold out, VIP B sold out, VIP C sold out, mzunguko wako kwenye zaidi ya 80% kuelekea 100%. Almost zaidi ya mashabiki 50,000 tayari washakwisha kuweza kupata tiketi kwenda kuweza kutazama huu mchezo. Young Africans akiwa nyumbani majira ya saa 10 akiweza kumkaribisha MC Alger. Kwa hili kwenye sababu pia tayari Young Africans imeweza kuwazidi MC Alger, kwa sababu Young Africans itakwenda kuwa na mashabiki wengi zaidi kuliko MC Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini eneo la tatu ni eneo la benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Tayari Young Africans washakwisha kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo huu, wachezaji ni zaidi ya 100%, yaani maandalizi yamekamilika. Na hata jana tukipitia katika press conference ya makocha pamoja na manahodha, lakini pia tukitazama kwenye mitandao ya kijamii ya Young Africans walishakwisha kusema kwamba maandalizi ya mchezo huu tayari yashakwisha kutimia kwenye 100%. Kwa tayari wachezaji wako fiti kwenye engo ya physical fitness, kwenye mental fitness, lakini pia kwenye eneo la saikolojia tayari Young Africans wachezaji wako fiti kuweza kupambana kuona namna gani ambavyo wanakwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa ni sababu ambazo tatu zinaonesha Young Africans tayari nje ya uwanja anaongoza kwa bao 1-0 dhidi ya MC Alger. Kilichobaki sasa ni ndani ya uwanja. Ni kwa namna gani ambavyo kocha Ramovic atakuwa na game approach nzuri zaidi katika mchezo wa leo. Na kwangu mimi approach nzuri na formation nzuri kwa kocha Ramovic ni timu yake kuitengeneza kuwa balanced, kwa sababu hii mechi inahitaji Young Africans iweze kupata mabao na inahitaji Young Africans iweze kuzuia bao. Yaani inahitaji Young Africans haizuri ipate bao moja zaidi, lakini pia wakati huo huo Young Africans wawe kuwa na ratio nzuri kabisa kwenye eneo ya ulinzi ili wasiweze kuruhusu bao lolote ile. Sasa game approach kwa Young Africans waweze kupata bao la mapema, lakini pia formation yao waweze kuingia na 4-1-4-1, yani 4 ukuta wa walinzi wanne, ambapo katika mchezo wa leo utabiri wangu atakwenda kuanza Kibwana Shomari upande wa kulia, upande wa kushoto atakwenda kucheza Shedrack Boka kama atakwenda kuwa fiti, kwa sababu amekumbwa na changamoto ya kumpoteza mzazi wake ndani ya mwezi huu wa kwanza. Kwa kama mwalimu atakwenda kuona kama yuko fiti kwenye engo ya saikolojia kucheza katika mchezo wa leo, basi atakwenda kuweza kucheza yeye kama fullback ya kushoto. Walinzi wa kati Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca wanasimama pacha nzuri kabisa ambayo amekwisha kuweza kuitengeneza. Eneo la juu kiungo mkabaji Khalid Aucho ambaye leo atakwenda kuwa na kazi kubwa sana ya kufanya interception na kuingia kwenye uvunguni mwa timu pinzani kuweza kupola mipira. Kwa ni eneo ambalo linahitaji kusimama yeye Khalid Aucho aweze kulinda back four ya Young Africans. Ikitengeneza hivi watakwenda kuwa na idadi ya wachezaji watano kwenye eneo lao la ulinzi. Kwa tayari eneo la ulinzi linakuwa balanced. Sasa mbali na kujilinda, tunakuja kwenye eneo la kushambulia. Inatakiwa ataweze kutengeneza mstari wa watu wanne mbele ambapo ni viungo washambuliaji. Eneo la juu utamweka Mudathiri Yahya ambaye yeye atakwenda kuweza kucheza kwenye maboksi yote mawili. Kuna muda atakuwa kama holding midfielder, lakini kuna muda anatakiwa aweze kuwa kama offensive midfielder. Kwa hiyo acheze box la juu timu ambapo ikiwa na mpira. Timu kama haina mpira, Mudathiri Yahya aweze kurudi katika eneo la chini kuweza kumsaidia Khalid Aucho kuweza kufanya pressing na kuweza kufanya interception na kutengeneza transition kutoka eneo la kati kwenda kwenye eneo la kushambulia. Upande wa kulia unaweza ukamwachia Clement Mzize, upande wa kushoto akacheza Zouzoua Pacome, eneo la juu yake ukamwacha Stephane Aziz Ki. Kwa hii ni zoni ya wachezaji wanne, line ya wachezaji wanne wa Young Africans ambao watakuwa na jukumu la kuataki timu pinzani ambao ni MC Alger. Eneo la mbele unaweza ukamsimamisha Kennedy Musonda katika mchezo wa leo. Sifa ya kuweza kumweka Kennedy Musonda, kwanza ni mzuri kufanya pressing, lakini pili ana kasi ya hali ya juu, lakini cha tatu ni mzuri zaidi kwenye runners, kwenye kuwekewa mipira ya mbele sasa kwenye kujiposition. Huenda labda
Kwa hiyo leo tunamuondoa Prince Dube.
yes, kwangu mimi katika mchezo wa leo ningeweza kumuondoa Prince Mpumelelo Dube kwanza kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ya kuweka Prince Dube nje, Tumeona amepitia pressure kubwa sana ya kuweza kupoteza nafasi nyingi katika msimu huu, si ligi ya mabingwa barani Afrika wala si ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo katika mchezo wa leo ambao una pressure kubwa, unahitaji matokeo, lazima upate mchezaji ambaye kidogo aongeze ufanisi kwenye goli, awe adui wa goli, awe clinical kwenye nafasi chache ambazo anatengeneza, basi aweze kuzitumia. Kwa upande wa Musonda, si mchezaji ambaye ana handle pressure kwa kiasi hicho, kwa sababu tumeona tayari ashakwisha kuprove kwenye timu yake ya taifa ya Zambia, ameshakwisha kuprove kwa Young Africans, ashakwisha kuweza kuprove kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa katika mchezo wa leo inahitaji mchezaji ambaye atakwenda kuweza kupambana zaidi, muda mwingi aweze kushambulia, lakini wakati ambapo timu haina mpira aweze kurudi kuja kuzuia. Kwa mimi kwangu mimi naona kocha Ramovic aanze na formation hiyo ya 4-1-4-1 ili timu yake iweze kuwa balanced eneo la kuzuia na eneo la kushambulia na kuweza kupata bao la mapema. Wachezaji watoe extra mind, yani watoe ujuzi wao wa ziada katika mchezo wa leo, wawe fiti kwenye engo ya fitness, wawe bora zaidi kwenye engo ya technique pamoja na skills, waweze kupiga mashuti nje ya 18, kwa sababu natarajia MC Alger atakwenda kuweza kucheza mid block au low block, kukabia katikati au kukabia chini. Kwa hiyo inahitajika Young Africans wawe wafanisi zaidi kuifungua engo ya MC Alger na hatimaye kwenda kupata matokeo ambayo atapeleka katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Babu Ali.
Tumalizie kwa hili walau kwa ufupi. Atmosphere ya Benjamin Mkapa, uwanja full house. Inaweza ikawa tofauti kwa Waarabu na wakaingia labda uoga, Yanga akapata ushindi, kwa sababu tunafahamu Waarabu kucheza katika atmosphere hiyo wao ni kawaida. Tumeona katika michezo yao Yanga amecheza Algeria mechi tatu dhidi ya Belouizdad, amecheza dhidi ya USM Alger na MC Alger pia, japokuwa mechi na MC Alger hakukuwa na mashabiki, si ndio? Sasa wanaenda kucheza Benjamin Mkapa, kutakuwa na utofauti wowote kwa hata kama Yanga kujaza uwanja?
Yes, moja kati ya sababu ambayo uwanja wa Benjamin Mkapa unaitwa tanuri la moto na kulitengenezeka kauli kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, sababu mojawapo ambayo inawatisha wapinzani ni appearance ya uwanja, na appearance ya uwanja inatokana na mashabiki namna ambavyo wanaanikiza timu yao kuweza kupata matokeo chanya. Na hii si Benjamin Mkapa pekee, bali duniani mtaji mkubwa sana wa matokeo wa timu husika ni kupata mashabiki ambao watakwenda kuweza kuwa push na kuwa motivate wachezaji kuweza kupambana zaidi. Kwa hiyo hii pia ni silaha ya Young Africans kuelekea katika mchezo wa leo, pasina shaka. Mbali na MC Alger kuwa ni timu kubwa, tayari ishakuweza kuzoea pressure kama hizi, lakini pressure kama hizi Babu Ali waga hazizoeleki kwa sababu zifuatazo. Yani bugza haizoeleki. Hata nyumbani kwako ukiwa na mtu au unaishi kwa mtu kila siku anakubuguzi, ipo siku tu bugudha yake itakufanyisha wewe uweze kutoa ruka chafu, au iweze wewe kuweza kupandisha hasira, kuweza kumpiga. Unavompiga ndivyo mwenzako anaweza kupata faida ya kuweza kupeleka kituo cha polisi na hatimaye kwenda kuweza kuadhibiwa. Kwa hiyo pressure ya mashabiki kwa motivate wachezaji wa Young Africans, lakini pia kuwakera wachezaji wa MC Alger. Wachezaji wa MC Alger ndivyo wanavyokeleka, ndivyo wanavyokwenda kuweza kufanya makosa na wachezaji wa Young Africans kuweza kuyatumia hayo makosa kwenda kuweza kuadhibu. Kwa hiyo ni advantage kwa Young Africans, pressure obviously itakuwepo kwa mashabiki, kwa hiyo ni advantage kwa Young Africans kufanya vizuri katika mchezo wa leo.
Sawa, sisi tulikopo wawili hapa na Clinton Epmark, lakini wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuweka maoni yako hapo chini ukatupa comment yako nini ambacho unakiona hivi sasa, ikiwa katika platforms za Young Africans wanaposti kila updates pale ambapo inavyokuwa. Benjamin Mkapa, zoezi la ticket likiwa kwa ukubwa zaidi mpaka hivi sasa, tukiona amejaza upande wote wa VIP, lakini zikibaki asilimia chache sana kwenda kujaza nafasi ya mzunguko. Bila shaka full house leo Benjamin Mkapa inaweza ikaitika kama vile ambavyo imekuwa ndoto ya Young Africans, lakini wakiweza kuwajibu watani zao ambao wanasema wao sio wajazaji wa uwanja, tofauti labda na Simba Sports Club. Kwa hiyo inaweza ikatokea leo pale Lupaso kwamba Young Africans akaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Maoni yako tuachie hapo chini, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000.
Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.